Tokea Highland SS, shughuli bado zinaendelea, mashabiki wakiwa wanaendelea kujitokeza kwa wingi kuelekea mchezo nambari 208 wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba leo ni wageni dhidi ya Ihefu Sports Club wajukuu wa Mbogo Maji. Mashabiki wanasemaje kuelekea kwenye mchezo huo? Niko na Jafet Mipango, jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa. Karibu nizungumze na mashabiki ambao unawashuhudia hapa pembeni yangu. Mama, mambo?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Mambo mazuri?
Poa poa.
Pendeza.
Ah, asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Adelia Sanga.
Umetokea wapi?
Nimetoka Uyole.
Umetokea Uyole. Hivi ni safari ya masaa mangapi kutoka Uyole mpaka hapa?
Eh. Kama matatu.
Masaa matatu.
Eh.
Vipi safari ilikuwaje?
Safari imekuwa nzuri sana maana nina imani leo Ihefu namtandika.
Ihefu unamtandika?
Ah, huyo uhakika.
Umekuja kwa kujiamini sana.
Sana, nimejiamini vizuri sana.
Kwa sababu ulimfunga tano au?
Kabla sijamfunga tano nilikuwa na imani kwa Ihefu namtandika.
Hivi?
Sana.
Yaani kwamba we unaona Ihefu ni mchekea sana.
Mimi Ihefu na yani kama kwangu cha mtoto Sana.
Kibonde sana. Hivi Ihefu amekuwa timu rahisi sana kiasi hicho au mnyama tu ndo amekuwa hatari?
Mnyama amekuwa hatari.
Mnyama amekuwa hatari Lakini hapa walikuja hapa wenzenu hapa walipotea hapa.
sana.
Azam amekuja hapa, Yanga amekuja hapa, KMC, yani timu zote za Dar es Salaam hapa
Na ndio maana sasa sisi tumekuja kivingine, tumejipanga.
Mnyama huyo.
Mnyama huyo.
Hamna wasiwasi.
Hamna wasiwasi.
Ubingwa bado mnautaka eh?
Sana.
Eh?
Sana.
Yaani zile pointi 8 zilizoko kileleni hamna wasiwasi nazo.
Hatuna wasiwasi kabisa, bado tunachukua tu.
Mnachukua ubingwa.
Sana.
Bana, kila laheri.
Asante.
Mzee, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo, mzima?
Mzima kabisa.
Mambo mazuri?
Mazuri.
Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Mario Lote Sisanga.
Na wewe unatoka Uyole?
Natoka Kikondo.
Unatoka Kikondo?
Kuja kufuatilia huku timu.
Umekuja kuifuatilia timu yako?
Ndio.
Mara mwisho kuiona Simba ni lini?
Mara mwisho?
Eh.
Ni juzi.
Ni juzi?
Eh.
Leo tena unataka kushuhudia?
Ndio.
Leo kwa macho yako.
Nilifuata mwenye mpaka ndani ndio.
Umeifuata.
Eh.
Hivi da ulienda au?
Nilienda na miguu yangu.
Ulienda mpaka da.
Na nilienda.
Ukashuhudia kipondo cha goli 5.
Ndio.
Safari hii sebuleni hapa.
Ndio hapa hapa.
Hivi leo ngapi leo?
Leo naishi mbili.
Sio nyingi mbili.
Mimi najua mbili.
Kwa nini mbili jamaa? Mfunga tano si hata saba.
Na usema kweli roho mwangu najua zipo hizo.
Mbili. Hizo mbili za nani nani? Hizo mbili hizo. Mbili nani anafunga?
Ni Chama.
Chama anafunga mbili leo.
Ndio.
Kwa leo hamna wasiwasi wana Simba.
Sina wasiwasi.
Amtishiki wenzenu wamefungwa hapa?
Nasema wanayofungwa ni wao, mimi tazama sitishiki.
We mnyama mkali.
Babu tena.
Hamna wasiwasi, mfalme wa nyika.
Ndio.
Kwa hiyo mbili leo Ihefu. Kwa leo Ihefu anakuja kupunguza magoli.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Bana sawa sawa mzee wangu, ngoja niongee na mama hapa. Mama vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Pia huku tuonekane vizuri. Unaitwa nani mama?
Naitwa Oresta Msemwa.
Na wewe umetokea wapi?
Nimetokea Uyole Junction Mbeya.
Uyole Junction.
Eh.
Tuambie namna ambavyo wakati safari, wakati unatoka Uyole mpaka kufika hapa.
Yaani Yaani toka Uyole nimekuja kwa morali, mavuvuzela, mziki kwa sana.
njiani ilikuwaje? Shangwe la kutosha.
La kutosha.
Hivi?
Eh.
Kwa hiyo unaamini kwamba shangwe lile moto utawaka?
Moto utawaka hapa, vumbi litatimka hata kama mvua inanyesha.
We. Yaani vumbi litatimka hata kama mvua inanyesha.
Eh.
Kwamba mna
Yaani hapa mnyama kaingia katia nanga.
Mnyama katia nanga.
Ndio.
Kwa hiyo hapa moto atakutana nao.
Moto anao Ihefu ule wa juzi. Tunakuja kumjazilizia, tunakuja kumpa magoli ya nyongeza.
Mnakuja kumuongezea yale ya juzi na leo.
Ya juzi yale tunakuja kumuongezea kusema yale yalikuwa ya FA, ya ligi kuu ndio tunakuja tumepunguza kiwango.
Yale ya ligi kuu hayaendani na FA.
Tutapunguza kiwango pale tulikuwa tunamkanya.
Mnampunguzia kidogo.
Tabia nazo tamba kusema bado vigogo, tunataka tumfundishe adabu, sisi sio vigogo.
Yaani yeye anajifanya yeye mkubwa.
Mkubwa amesema anapiga vigogo wote. Anadili na vigogo. Sasa sisi tumesema tunadili na yeye, sisi sio vibonde kama Azam na Yanga.
Hivi yeye anajifanya anapiga vigogo. Sasa amekutana na chuma.
Huyu ni mnyama hali wali tukavimbiwa tunakula nyama.
Hivi? Nyama hali majani.
Hali majani wala wali. Sisi tunakula nyama, hatuwezi kuvimbiwa. Kwa hiyo kazi anayo.
Kazi atakutana nayo. Mambo mazuri lakini.
Mambo mazuri.
Baada ya hapo tunarudi Uyole.
Baada ya hapo tunarudi Uyole kwa shangwe. Leo hatulali. Hii hailali. Hakuna kulala.
Ikitokea mbaya mbaya mambo yakawa mabaya.
Hakuna mabaya hapa, tunajiamini. Wewe mwenyewe angalia tulivyokuja kwa shangwe. Kila mtu Hakuna baya.
Hamna baya. Yaani hamna Mnyama mkali.
Huyu ndio mnyama. Hamna baya lolote.
Shukrani sana wangu, nikuachie shangwe.
Asante. Kazi njema.
Sasa bwana, ndivyo ambavyo unashuhudia hivyo mashabiki wakiwa wanaendelea kujitokeza hapa katika uwanja wa Highland SS kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baina ya Lunyasi ambao wanakwenda kuumana dhidi ya Ihefu Sports Club hapa Mbarali. Hivi ndivyo ambavyo mnashuhudia Costa na magari mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania yakiwa yanaendelea kuwasili hapa katika uwanja huu wa Highland.
Estate hapo Ubaruku Mbarali, mkoani Mbeya. Ndivyo ambavyo unashuhudia shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea, lakini mashabiki pia wakiwa wanaendelea kujitokeza kwa wingi. Shangwe ni la kutosha kweli kweli, shangwe lipo la kufa mtu, hawana wasiwasi, wanaamini kila jambo linawezekana, kila kinachowezekana. Shughuli ipo kweli kweli na hawana wasiwasi wowote. Mnyama anaamini kwamba leo shughuli inakwenda kuwa nzuri kwa upande wake, wakiamini kwamba zile 5-1 walizozipata Azam Complex Chamazi zinaweza zikawa ushindi ama zikachagiza ushindi katika mchezo wa hivi leo, lakini wengi wakiamini kwamba haziwezi kuwa tano kama zilizokuwa Chamazi, lakini wanaamini, wengi wanaeleza kwamba leo kama zipo basi ni mbili tu, na ndio maana unashuhudia namna ambavyo wanaonekana hivi mashabiki wakiwa na shangwe kweli kweli, kila mmoja akiwa anaonyesha kile alichokuwa nacho kuhakikisha kwamba mnyama leo anakwenda kuanikizwa na kuonyeshwa kile mambo alivyo. Bana, vipi?
Safi kabisa.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri. Naitwa Bedoni Matumba.
Kutoka wapi?
Natoka Tukuyu.
Tukuyu.
Natoka Tukuyu, kijiji cha Kalalo Tumetumia kama masaa mawili na nusu.
Mpaka hapa safari ya masaa mangapi? Mawili.
Mawili na nusu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, safari iko safi kabisa bila shida yoyote. Tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama kutafuta pointi tatu.
Kuja kutafuta pointi tatu.
Hatumwachi sisi. Hatumwachi kabisa kwa sababu
kwamba hamuogopi, hamwachi kwamba mnamuweza au
tunamuweza kabisa kwa sababu timu kubwa kama Azam, kama Yanga wamelala, lakini sisi tunamkandamiza goli mbili. Hata mwenyewe ukishuhudia.
Yaani wewe ni mtu wa tatu mnataja mbili mbili.
Yaani kwamba ni goli mbili, hatuwezi kumwacha mimi, siwezi kumwacha.
Huyu Ihefu.
Simwachi kabisa.
Pamoja na kwamba anasema hapa vigogo watakuja wanacheka, wanaondoka, wanalia.
Mimi ninachokudhibitishia tunatandika goli mbili.
Mbili kwa bila.
Mbili kwa bila.
Utapata moja.
Mbili kwa bila. Ikitokea kama ametufunga goli moja sio kesi, lakini sisi pointi tatu.
Kwa nini zile tano za Chamazi zisijirudie hapa?
Unajua mechi ya leo ni ngumu. Wale Ihefu wamejipanga na sisi tumejipanga. Tumejipanga ndani na nje. Ndio ambacho kinatupa kiburi sisi kwamba Ndani na nje.
ndani na nje. Nje na kwa gani wapi huko?
Nje au tuseme benchi la ufundi liko vizuri.
Benchi la ndio nje.
ufundi Hiyo ndio iko vizuri.
Na ndani?
Na nje.
Ndani ni nini? Nje ni nini? Yaani ndani benchi la ufundi alihusiki.
Kote inafanya kote liko vizuri.
Napiga nje ndani.
Tunapiga nje ndani. Umenipata mpaka hapo.
Hapo nimekuelewa.
Lakini sio maneno mengi, niko na aongee kidogo
ndugu yangu.
Salama Kama Naitwa Samuel Ambakise Makatumbula, nimetoka Tukuyu.
kama kawaida. kawaida. Makatumbula Bwana, tuambie namna ambavyo umekuja na shangwe hapa.
Kimo. Ndio. Nimekuja na vibe la kutosha. Mimi ni mwana Msimbazi, nimekuja kuchinja Ihefu. Huyu ni Simba, si Yanga wala Azam, si Singida. Huyu ni Simba wa kimataifa.
Kwa hiyo wale ni wengine
wale ni wengine. Huyu ni mzee wa Tanzania, ni Simba wa kimataifa, huyu ni mnyama. Kwa tumekuja kumlalua na tunamlalua nje ndani kama kawaida yetu. Sisi huwa hatunaga mbambamba, hii ni Simba.
Alikuja wenzenu na keki hapa ikawashinda.
Wale wanashoboka. Wale wanashoboka, huyu ni Simba.
Labda
ndio Wale walileta shobo, Simba amekuja kucheza.
walileta shobo.
Maana pia ana kazi ngumu mbele. Achana na haya ni mazoezi. Haya ni mazoezi.
Mazoezi.
Waambieni Ihefu zile
mazoezi kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya nini? Klabu bingwa. Hata Jumapili tarehe 16 ni mazoezi. Hata tarehe 16 ni mazoezi. Hata tarehe 16 klabu nani hii ligi kuu na wenzetu. Haya ni mazoezi. Klabu bingwa kule kwenye hela. Sio hapa.
Sio kwamba ni mazoezi kwa sababu kama ubingwa sio wenu hivi.
Yaani hata ungekuwa wetu siwe wetu, sisi tuna target kubwa. Tuna target kubwa. Kama kawaida yetu sisi ni wakubwa. Kwa hiyo tuna target kubwa. Haya yote haya niongeza. Haya ni mazoezi. Jumamosi pia ni mazoezi. Jumapili tarehe 16. Baada hapo sasa ndio utaona mziki wa Simba kwamba Simba yukoje. Huyu ndio Simba ndugu yangu.
Kwa hiyo huyu hapa yeye
Ihefu tena anachezea zile tena za juzi. Hapa hapa. Hapa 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 ile. Anachezea tena zile.
Ni rahisi sana.
Tukimkosa sana nne.
We.
Na anakufa.
Nne hizo.
Hizo.
Bana, ulikuwa unasema kuna cha nyongeza nini?
Mimi nitaka nijue swala la tiketi kwa sababu huko nyuma tumeacha gari zilizopungua 20 ambazo ziko nyuma, zingine zimetoka Tunduma, zingine zimetoka Kyela. Lakini hoja yangu kubwa kwamba swala la tiketi ndio tunafika saizi kutakuwa na shida.
Tiketi naamini hakutokuwa na shida kwa sababu nimeona wakata tiketi wapo mpaka kwenye magari Wanafuata mpaka kwenye magari.
wanafuata. Bado hatujajua.
Mpaka sasa hatujajua kwamba tiketi inakuwa ni shilingi ngapi.
Kwa kauli ambayo imetoka kiingilio ni shilingi 10,000.
Tumejipanga.
Yaani mmetoka huko hamjui hata bei yani. Mmekuja kwa hata tukikuta 30,000 tunaingia.
Tungeingia bila shida kwa sababu shida iko sehemu gani ndugu yangu? Kwa sababu mpaka dakika hii ni kwamba ni kuangalia Ihefu sio mara ya kwanza. Tukaenda pale uwanja wa Sokoine mechi ya kwanza kabisa tuitoa shilingi 10,000. Kwa hiyo 10,000 haiumi. Tumetoka Tukuyu, wewe kupiga hesabu kutoka Tukuyu mpaka kuingia hapa.
Hauna wasiwasi.
Sina wasiwasi wote, pesa yupo.
Mimi nikutakia majukumu mema bwana. Bwana, hivi ndivyo ambavyo wanaendelea kuzungumza shangwe, vibe la mashabiki kuelekea mchezo wa jioni ya leo saa 10 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, Jafet wa Mipango anasimamia uzuri nyuma ya kamera. Asalamu alaikum.